Okay, leo tunaweza kuwa tuna somo kubwa zaidi, na somo hilo tunaenda kuelezea kuhusiana na aina za uzazi wa mpango kwa mwanamke na umuhimu wa uzazi wa mpango kwa mwanamke na faida zake na hasara. Na uzazi wa mpango ambao tutaenda kuelezea kwa siku ya leo ni uzazi wa mpango wa vidonge. Yaani kuna vidonge vya aina mbili za uzazi wa mpango, kuna uzazi wa mpango mara moja, yaani wa siku moja, na kuna ile wa siku 30. Hizo ndo aina za vidonge za mpango ambao tunaenda kuzielezea. Na pia tutaenda kuelezea kuhusiana na uzazi wa mpango wa aina ya sindano. Na pia tutaenda kuelezea zaidi kuhusiana na aina ya uzazi wa mpango wa kijiti. Na tutaenda kuelezea pia zaidi na aina ya uzazi wa mpango wa kitanzi, ambayo kuna wale ambao almost wanachanganya zaidi, lakini nitaenda kuelezea, tena kuchambua kimoja baada ya kingine na faida zake na madhara yake pia, usipofuata sheria na taratibu ambazo zilizowekwa zaidi, kwa sababu watu wengi huwa wanachanganya na hawajui umuhimu zaidi. Mfano, naweza nikaongea kinjia rahisi. Mfano mmoja mwepesi ambao nataka nidukue kidogo kidogo ili tukaenda kuchambua somo moja baada nyingine, ili uweze kuwa na introduction zaidi juu ya masomo. Mfano, tukianza kwenye uzazi wa mpango wa mara moja, yani nazungumzia emergency contraceptive pills, uzazi wa mpango wa dharura. Aina hiyo ya uzazi wa mpango wa dharura hairuhusiwi kutumika zaidi ya mara 6 au mara 5 kwa mwaka, kwa sababu hatutegemei wewe upate dharura, yaani uwe katika zile siku zako za hatari ujisahau zaidi ya mara 6. Maana yake nusu ya mwaka mzima wako umejisahau. Hatutegemei zaidi ya hiyo, lakini kuna watu wanatumia zaidi ya mara 6, mara 7. Lakini pia kuna aina ya uzazi wa mpango wa vidonge. Huo tunasema ni ule ambao bado hujajipanga zaidi, yani hujui labda unasema mimi nataka ni extend ndani ya mwezi mmoja, then the next month niwe salama. Kwa hiyo niendelee na mzunguko wa kawaida. Hutaki kutumia muda mrefu kwa sababu bado unatamani kuzaa ndani ya hiyo mwezi unaofuata. Lakini pia kuna mtu anatumia aina za vidonge ndani ya mwaka mzima. So masomo yote yapo kwa ajili yako. Kuna sindano, kutumia sindano mfululizo, kuna ya kitanzi, kuna ya kijiti. Vyote ni masomo mazuri na nakuletea kwa ajili yako. So tutaenda kwa jambo moja baada ya nyingine. Usikose, usipitwe na ya masomo, usipitwe. Kama una masomo mengi, kuna vitu vingi unavichukulia ambavyo hujavisikia, unatamani kuvisikia, leo kwako uko unatakiwa uvisikie na uvielewe kuhusiana na masomo moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.